Yako inavyofikiria wewe unasema chochote kile unachotaka kufanya, wewe unasema mawazo yako, unasema bila kuficha wala bila kunani hii nyi watu wa comment kuficha ficha, sawa eh? Naomba mtume request. Alafu hapa nimeblock sasa, sijui Trump hao watu unawafollow au wanakufollow au wanaitana kuripoti account. Kila nikiblock naona wanakuja tena watu wa vistika vya kataa maandamano, yani wanakuja kwa wingi mno, na una bahati, yani mimi na control check hapo juu mno, umeona?
Unajua Majesty, ama jamaa haya majamaa ananifuatilia sana ya katika maandamano.
Na nimeelewa sasa hivi ni kwa nini live zako huwa zinashushwa, kwa sababu unakuwa haupigi nao vita.
Kama venye
Inatakiwa pale ukiwaona una block, kwa sababu wanakuwa washakuripoti, alafu unawaambia viewer wako wanaokupenda wataptap watume kopa kopa kama hivi, Eli anakutumia vizawadi zawadi ni nzuri. Hii sasa ndo maana ya kulinda akaunti, sababu yani ile wakikuripoti na wewe unapiga vikopakopa, sawa eh? Ukipiga vikopakopa una kama hivyo vigift wanakutumia wanatuma, afu juu wana like. Umeona jamani, tutap tap haraka haraka tufikishe like 2,000. Yani wanakuja kwa wengi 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 wengi. Trump ase
Yani hata Kasama nadhani ndio maana anashushwaga. Yaani ndio maana ya, ndio maana.
Nimegundua yani pale wanavyokuja inatakiwa yani wao unapigana nao, vita inaanzia, vita ni vita mura, kama unavyosema wao wanakuja kwa spidi, wanaripoti, alafu wao unatangaza vita kwa naniliu kwa viewers hapa kopa kopa kama hivyo like like kwa hiyo. Kwa hiyo ripoti zao hazifanyi kazi, robot hazisomi kwamba he, huyu mtu mbona anapendwa sana, makopakopa mengi, magifti mengi, kwa hiyo hawezi kutoboa. Ushaona eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Okay, anyways, aongee mtu mwingine. People's Power, karibu, mic ni yako, umefika, unakaribishwa.
Za saizi je, ndugu wapendwa, na nashukuru sana kwa kunipatia nafasi kama hii, ila mimi nina machache tu nilikuwa nataka kuchangia.
Ah, safi sana kakangu. Piga nonda.
Ni hivi, kwanza inabidi tutambue sisi kama sisi yaliyotokea tarehe 29. Tulikuwa kwanza disappointed kwa yaliyotokea. Kwa nini tulikuwa disappointed? Tulinyang'anywa, tuliporwa haki yetu ya uchaguzi mbele ya jeshi letu. Sijui tunaelewana vizuri hapa. Tulinyang'anywa haki yetu ya uchaguzi mbele ya jeshi letu. Kwa hiyo sasa hapa tunavyofikiria kurudi tena kupambana ama kuendeleza mapambano, lazima tufikirie na njia mbadala. Kwa hii maandamano ya amani peke yake, mimi mwenyewe upande wangu binafsi silioni kama kweli inaweza ikatupa njia. Ikiwa hawa watu wameweza kupora haki zetu za msingi mbele ya jeshi letu, kwa sababu sisi hatuna nguvu nyingine au nguvu zaidi ambayo tunaweza tukaitegemea isipokuwa ni jeshi letu. Chochote kitakachotokea sasa hivi, hata kama tunachukua nchi yetu, lazima itatakiwa iwe chini ya jeshi. Sasa kama jeshi linaweza likatukataa, unafikiri tunaweza tukatumia njia gani nyingine? Kwa hiyo mimi naungana na bwana Trump kama anavyosema ndugu Trump, haya tena yashakuwa ni mapambano, sio tu kuandamana, sijui tutashika sijui mabango sijui hii haitoshi, ni mapambano, kwa sababu nikikumbuka vizuri kipindi cha hayati Magufuli kuna mambo mazuri alikuwa anayafanya na kukaa kuna vitu vinafanyika chini kwa chini, kama mnakumbuka vizuri, huko Mkuranga wapi sijui Kibiti wapi wapi, kuna watu walikuwa wanafanya hivyo ili kumdhoofisha. Kwa hiyo mimi naungana na bwana Trump, njia ile ile waliotumia hao before kumdhoofisha Magufuli, na sisi inabidi twende na njia hiyo hiyo tuitumie kuidhoofisha serikali iliyokuwepo madarakani. Ni hayo tu ndugu zangu.
Asante sana, asante kwa kuongezea hapa People's Power. Wao walisema nguvu iliyotumika, walilazimika kutumia nguvu iliyofanya nini, iliyotumika. Kama unakumbuka yule chura kiziwi alivyosema, na sisi pia tunalazimika kutumia nguvu hiyo hiyo walotumia wao.
Kweli kabisa.
Wao sio bora, kwanza hawaheshimu katiba.
Heshimu haki za binadamu. Kwanza wao wana nafasi kubwa, wakiua watu wanatoboa, sisi hatutoboi, wanatusaka. Wao wana madora, sisi hatuna dola, sisi wingi wetu ndo silaha yetu. Umeshaona eh?
Kweli kabisa.
Muone kama huyu dume zima eti kama tulisema tusiseme nani hii, tusiseme mananiliu yao, makomenti yao. Oh, anyway basi ngoja mimi nimpe tena mic nani P F, FBI OG, FBI OG, una kitu cha kuongezea ndugu yetu? Maana nondo zako hizo za watu wa Tanga da zinanifurahisha sana, kwa sababu kumbe watu wameanza kubadilika na umetuahidi kwamba safari zijazo hawatuangushi. Basi haya ni nani hii ni matokeo bora kwa kweli, kwa sababu siku zote tunajua wale watu kama wametutenga kwa namna moja au nyingine, na yani sijui ndo tumerogwa watu wa Tanga eh? Itakuwa vyema sana jamani, tumetoboa kuliko tunavyofikiria na tunavyopaza sauti hizi, si wanaifanya oh, mnapoteza muda, kafanyeni kazi hizi. Jamani, ndo kazi zetu sisi, hatuna kazi nyingine. Hivi tuna raha gani kama Christmas yani hatuishobokei, sijui New Year hatuishobokei, hatufanyi chochote. Wengine hata pilau hatuna haja ya kupika eh? Ya, nawaona Manka, nawaona. Umeshaona eh? Ngoja niangalie hapa kama kuna mtu anataka kupanda mara moja. Ngoja nimpandishe huyu, sijui ni wa kwetu au sio wa kwetu. Wakati mwingine yote anaruhusiwa kufungua nani hii mic. Tutaputapuni kwa wingi jamani, taputapuni kwa wingi. Hii ndio live na mimi nitakuwepo hapa kumsaidia ndugu yetu Trump. Hii ndio live ya kipekee, yani live zetu nyingine tunakupo zile tuna sita sita. Kwa hiyo mkishazunguka zunguka kule, alafu mkija hapa muwe free, yani muwe free chochote kile, yani muwe free. Mimi naweza kusema tu na wadada jamani, wadada na sisi tufanyeni mgomo. Watoto tunaozaa wanauawa, wanauliwa, wanatekwa, wanafanyiwa yani vitendo vya ajabu ajabu, wanafirwa, wanalawitiwa, haijalishi mtoto wa mkubwa au mdogo au wala wa kike au wa kiume. Hivyo kina dada, kwa nini tusizae kwa safari hii, kwa kipindi hiki tugome kuzaa eh? Wewe unasema unataka mtoto sasa hivi unazaa, utamzaa mtoto katika taifa gani? Mtoto yuko salama? Wadada, mi nasisitiza tusibebe mimba wakati huu. Hii bado naigomea. Usibebe mimba wakati huu, subiri mpaka tukomboe nchi. Uwe mtoto unamleta kwenye taifa gani? Taifa lipi la ukatili? Maana kadri siku zinavyoenda huko, mpaka mtoto mchanga anaweza kufanyiwa vitendo vibaya, kukukomoa tu wewe. Tusibebe mimba, yani usibebe mimba piro, usibebe mimba kumleta mtoto katika hiki kizazi kibovu. Tupiganie nchi kwanza, tupiganie. Oktoba 19 unaweza ukatuma request. Tupiganie nchi. Unamleta mtoto katika wakati huu, wakati wa ufiraji, wa utekaji, na sasa hivi wasipokupata wanachukua mtoto wako, wanaenda kumfanyia nini huko hujui. Usibebe mimba, usizae mpaka nchi iwe sawa. Usibebe mimba mpaka nchi iwe sawa eh? Kwanza dawa zenyewe hospitali, matibabu shida, vifaa vya kujifungulia shida, manesi yani hawafatishi zile haki za binadamu. Hata akifatisha dawa hakuna, vifaa hakuna, ukarimu hakuna. Huyo kama huyo Chalamila sijui Chalampumbu eti anasemaje, sijui ile kauli yake ya miezi miwili iliyopita sijui mitatu, anasema eti mwambie mme wako yeye sijui akakuchane huko akakuzalishe nyumbani. Alafu katika kizazi hiki hiki cha kudhalauliwa na serikali, mtu unabeba mimba eh? Utabebaje mimba hivi? Hicho kiumbe kweli unakipenda kwa wakati huu kweli? Eti mimi nataka mimba nizae mtoto kwa raha gani? Tutoeni, tufanyeni mgomo hata wa kuongeza population katika nchi.
Tu, yani mgomo kila kona, na watu wa diaspora punguzeni kutuma pesa nyingi Tanzania, kwa sababu huo nao ni mgomo kwa namna moja au nyingine. Ndugu zako usitume pesa kama hakuna umuhimu, usitume pesa. Mgomo kwa sababu tunawaingizia bado kipato kwa namna moja au nyingine, au kwa namna kubwa. Tusitume tu pesa. Of course kama mama nani anaumwa kitu kama iko chakula kidogo, lakini vitu vya luxury tupunguzeni kutuma pesa, kwa sababu sisi tunapatia kipato kikubwa sana nchi hii. Kwa hiyo tusiwafaidishe wale watu, tusiwafaidishe kabisa. Yani tujitahidi kuparalyze kwa njia zozote zile. Mimi hapa nasema hivi, hakuna kusubiri watakavyokuja tutakavyowapokea. Sisi walishakuja vile tayari, sasa sisi twendeni tukawapokee, twendeni tukawapokee, kwa sababu tumeshaona walivyokuja. Ndugu zangu, kuja Oktoba, Oktoba upo kwenye mziki, uliomba kupanda hapa juu, umepandishwa, unawasha mziki kwanza. Haya Oktoba, sisi tuna paralyze hata hii miziki ya kisanii ya wasanii wa Tanzania. Utasikilizaje hivi? Tumepiga kuparalyze kwa kila namna, tumesema hakuna kusikiliza miziki yoyote. Jamani, kama nakosea, huu mziki wa nini? Si wa nani huu? Manake si wa mbongo huu,
Mshushe huyo, mshushe huyo, sio mwenzetu.
eh? Utasikilizaje? Sio wetu wewe, alafu uko chini eti unataka upande.
Mshushe tu, mshushe.
Hatusikilizi miziki, una raha gani? Sikiliza makomboleo, sikiliza gospel. Kuna miziki mingine huko South Africa, Kenya, hapo ndugu zetu, sikiliza kwanza. Tuna wasanii wetu sisi hapo nyumbani, tunakuja hapa tunasikiliza oh, nganga. Kwa nini? Ina maana sisi tunapaza sauti zetu for nothing. Hapa tupo, oh, tufanyeni hivi, tumpigeni kura huyu bibie, tufanye hivi, tutokeni na mapanga, tutengenezeni vikosi, tufanye nini, zote hizo katika namna ya kufanya nini, ya kumaliza hawa. Vikosi viko tofauti tofauti, na ndio maana ukifika live nyingine wao wanataka uzungumze kwa namna hii, ukipita live hii wanataka uzungumze kwa namna hii. Kwa live hii ndio groove, yani groove groove kweli, mura, vita ni vita, hii ndio live. Na ndio maana hata ukuti wa dada hapa wamepanda panda, kwa sababu wengi wao tunajua sisi roho zetu za hapa na pale. Sisi hatuna hofu kama wamama, tumeshazaa mtoto, auogopi kitu. Tunalinda vizazi vyetu vya baadaye, tunalinda kwa namna moja au nyingine. Ndio maana mnamuona huyu Afrika tumebadilisha
Hao ndo wale wanakuja kuzaa machoko, hao ndo wale wanakuja kuzaa machoko hao.
hivi mtu eti mtu unatamani kile kitu hivi akili kweli imekujia? I say tena, mi najua wakina dada wengi sisi mpaka huko chini kuna matandabui kabisa yale eh? Hufikiri hivi vitu, zile damu jamani, damu zinachanganya. Wengine tumeona tu hivi kwenye mapicha picha mavideo, lakini mtu ulali usiku na mchana. Usipoingia live kukutana na wenzako, yani huna amani ya moyo. Kazini kazi haziendi, chuo kazi yani huwezi kufanya zile assignment zako inavyotakiwa. Huo mziki utausikiliza wapi? Mziki labda makombolero. Kwanza kuna mziki huu mkubwa mwingine umekuja, nani yule, tuko bize. Unajua kuna baadhi ya miziki ukisikiliza inaendana na mind yako inataka nini, inaendana kabisa. Hey, tuko bize, hii ndo unasikiliza kidogo, inakupa kidogo ile amani na kutoka makombolero unakuwa na amani. Kuna wengine wasanii wetu wawili watatu, jamani, wanatusikiliza, tunawasikiliza nao, itabidi tuwaoneshe support, tuwanyanyue. Hao ndo tuwafanye sisi wasanii wetu, kwa sababu sisi ndo tuna nguvu. Mmeona power gani tunayofanya hata kwa huyu shoga shoga huyu, sasa hivi ma viewers wao hakuna ya, wananua marobot tu siku hizi. Marobot hao na tushawajua, watajijua wenyewe, kwa sababu hata marobot hawaingizi pesa, nao pia hawapati zile pesa. Achana na namba, kwa sababu sisi hata huko ma Instagram ni tumewa unfollow, ni aibu. Instagram ni tumewa unfollow, ni aibu. Atakayeenda kinyume na sisi, nenda mtaa wa pili kule kanunue.
Eti kijibibi kinapika vichapati chapati, iko kanga na kitenge sijui cha CCM, unaenda unanunua, unafuata nini? Usinunue, bora uende mtaa wa juu ngapi, barabara ngapi kule, uende ukanunue hata kama mbali. Hiyo nayo unamsupport CCM ukinunua wale watu. Kwa Mangi, Mangi wa karibu ana support CCM, ana kikofia, ana kibendera. Usiende kwa Mangi, nenda kule juu kwa Mpemba kanunue vitu vyako kule unavyovitaka. Lazima tuwatenge, lazima tuwaoneshe kwenye jamii, hata wa ndugu zetu, wananchi wenzetu, tuwatenge, tuwatenge kabisa yani. Ndio hivyo ndugu zangu, ngoja mimi ninywe maji sasa hivi nimpe nani Bukede. Bukede karibu.
Okay. Asante sana. Mimi nawafuatilia sana, nilikuwa naomba sana maiki lakini nikawa sipati. Kabla bado niko kwa Sam kule kwa Novas, nilikuwa nafuatilia sana. Kwa kweli hii hali ya Tanzania inasikitisha sana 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 sana. Tulipofikia tumefika sehemu ni mbaya sana. Mimi mwenyewe kuna ndugu yangu alifariki kwa siku ya tarehe 29. Kwa hiyo ni siku ambayo kwa kweli waga naifikiria sana, inaniumizaga sana sana sana. Na jana nilikuwa nafuatilia, kuna mdau mmoja hapo akawa anasema kwamba mara mia tutafute njia iwepo, kama ni vikosi viwe vikosi at least kwa sisi hata kuwa huko sehemu fulani hivi na sapoti 100%, kwa sababu ukija kuangalia nchi inaenda kwenye sehemu mbaya sana, inaenda sehemu ambayo hatujui hata kesho na kesho kutwa tunaishije, tutaishije, au ndugu zetu au watoto zetu wataishi vipi? Ni sehemu mbaya mno. Na kwa hiyo mimi naendelea kuomba sana, tusikate tamaa na Mungu atatusaidia. Na hawa watu lazima tule nao sahani moja. Hawa watu wanakera vibaya mno, wanakera kiasi kwamba yani mpaka unasikia kichwa kinataka kubasti, kwa sababu ukija kuangalia watu wanapotea, watu wanajisapia tu just from nowhere, hakuna feedback yoyote inayokuja. Ni mateso yani, ni mateso. Mimi ambaye nimefiwa na ndugu yangu kutokana na hiyo tarehe 29, nafikiria hiyo pain ambayo ninayo ina pain sana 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 sana. Mimi ni hayo tu, asante sana.
Mura, hebu mute mic yako God with the Joe. God with the Joe, mute mic yako. Niongee kitu kimoja. Kwanza pole kwa kufiwa na ndugu yako. Sasa kakangu, unachukua hatua gani baada ya hapo? Baada ya ndugu yako amekufa, una hatua gani ambayo unafaa kuichukua saizi kwa level hii?
Mimi hatua ambayo naweza kuchukua kwa kweli, si unajua saizi, kwa kweli mimi niko upande wa chochote ambacho kitakuwa kiko mbele yetu kama sisi hapa kwenye YouTube zetu.
Sasa Bukende, ile level inakufaa wewe. Unaona ile level yetu hii inakufaa wewe.
Ndio, ndio,
Ile level ni ya vita, ni vita, ni ya vikundi.
ndio, ndio,
Unanisikia? Ni kuua polisi na wake zao, watoto wao, wenyekiti wa kijiji, ile level yetu hii. Kwa hivyo ila lengo letu kubwa adui ni CCM, kwa sababu umeona wameua ndugu yako, wameua mdogo wako, basi na usiwanyamazie.
ndio,
Kwa hiyo mkoa uliopo wewe ni inbox, usinipe hata namba yako ya simu, wewe tu ni inbox, uniambie mkoa uliopo, tunatengeneza kikundi.
sawa sawa
Hawa watu tunataka tuanze kuua polisi mmoja mmoja, unanisikia?
sawa. Hawa watu si wa kuwachekea,
Hawa watu sio wa kuchekea, hawa sio wa kuwachekea.
sio wa kuchekea. Hawa watu kwanza yani wameshajiona kwamba nchi hii ni ya watu, yani ni ya kwao tu, yani mtu mwingine ni mtu wa kuja kibaraka, sijui wanaona kama vipi, yani wako, yani sijui yase, yani inatisha sana hii nchi tunakwenda inatisha, yani hawa hapana, kwa kweli. Mi nitakutext kwenye message.
Wewe ni text bro, yaani wewe text nikwambie, text wewe.
Haya, haya, Naomba unishushe.
Kwa kumbeza wajinga. Hapo umeongea vizuri. Ah, shuka tu kaka Bukene, shuka tu. Unaweza ukashuka tu. Wewe na amani. Hii ni level ya wanaume. Yaani hapo ukipanda hapa juu usiletee mambo sijui ngozi zinanyolewa mafuzi. Ah ah. Sawa, zote sawa, ni hoja ni moja. Lengo letu ni adui CCM. Wapo wapiga nondo, kila mtu amepewa neema yake. Kila mtu amepewa neema yake, venye anaweza toa nondo akazungumza. Mimi level yangu ni ya vita ni vita mura. Hii ni vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Kwa hivyo ukitoka kwenye level ya mafuzi na nywele na ngozi kula ngozi, basi unakuja hapo unapata vita ni vita.
Sawa sawa.
Aya, asante sana. Pole mura, pole kwa maumivu kumpoteza ndugu. Mimi dadangu katekwa. Siombi namba ya simu pale Tanzania, siombi namba ya simu Tanzania, siombi namba ya simu, ila tu ni inbox kuchat tu TikTok. Siombi namba, unajua mnanijali sana, najua mnanijali, nisichukue namba. Siombi namba ya simu ndugu zangu, siombi namba ya simu, hilo niwahakikishie kabisa, ila tu tuna chat tu inbox pass, mambo mengine baadaye namuelezea. Mama Mzungu, naomba upande juu. Mama Mzungu, Mama Mzungu, naomba umpande juu. FBI jamani, mwenzetu, mimi kwa maoni yangu nyie simu na hebu mama Mzungu tuma request, wao ambao mnamuita FBI ni mamuruki, hebu tuma request utupe ushahidi, utupe ushahidi. Mimi napenda uwazi, utupe ushahidi. Panda juu, utupe ushahidi. Hakikisha kuna ushahidi uliokamilika. Panda juu, hakikisha umepanda juu, umetupa ushahidi. Usipande hapa juu bila ushahidi uliokamilika.
Jamani, hii ni live ya vita. Hii ni live ya vita. Hii ni live ya makundi. Sawa jamani, hii sio live ya sijui twende wapi tukabebe mabango. Huko hakuna kubeba mabango, huko ni kubeba bunduki. Hii live ni ya kubeba bunduki, mapanga, ndio hii live.
Asante sana. Na wewe P Network tulie kwenye live moja, utajichanganya, utakuwa confused. Maana unasikiza kule unasikiza hafai kukuwa na two ways. Ukisema mtu ni mamluki, hebu hakikisha kwamba una ushahidi wa kutosha. Ukisema mtu ni mamluki, hakikisha kuna evidence ni kupandisha hapa juu uelezee ni mamluki kivipi. FBI mwingine FBI, hebu zungumza wewe mwenye umepanda hapa sasa. FBI zungumza.
Trump, Habari zenu. Samahani kama nitakuwa nimeongelea vibaya, lakini mimi nasema mtu ni mamluki kwa sababu kama umeamua kupigana vita kama wenzako wanavyopigana kwa ajili ya kutetea nchi, hutakiwi kufeki, yani unatakiwa kuwa real. Nimejaribu kumwona huyu jamaa tangu juzi anapanda anajielezea, oh, hiyo picha unaona mimi nimeweka mimi na mimi sijui niko Tanga, mimi hakuna mtu ananifuata. Kwa nini unadanganya watu? Kwa nini usiweke picha ya kwako kama wenzako wanavyojitoa? Kwa nini unaweka picha za watu? Hiyo picha kaweka ni ya kwangu mimi na mke wangu. Kwa nini unakuwa muongo? Yaani kwa nini una fake? Kwa nini usimame moja kwa moja kwamba bwana ni mimi? Kwa nini unakuwa muoga? Wenzako wamefanyiwa vitu vya ajabu, wengine wamepigana vita wazi wazi. Kwa nini unapanda hapo unakuwa muoga? Kwa nini utumie picha ambazo sio za kwako? Wewe ni umamluki, oh fine yani. Kwa hiyo wewe sio real.
Tulia kidogo kaka.
Mimi nimepanda kuongea hivyo tu, hainisumbui, lakini nimependa niwajulishe kwamba huyo sio yeye, ni mimi.
Kaka tulia basi. Kaka FBI.
Trump, mpe muda Trump tafadhali, si umemuita umemwalika, mpe muda na alafu FBI utamruhusu OG naye aongee, wape
Tulia basi.
Na hapa kungekuwa kuna uwezo wa kufungua kamera, ningeomba tufungue kamera afu ajionyeshe kwamba ni, lakini usipende kupigana vita vya uongo.
muda.
Yaani hii ni kama unawachora wenzako, unakaa unasema oh, mimi ni huyu, mimi ni huyu, wakati sehemu zote unajulikana sio wewe. Jaribu kuwa mkweli, simama na wenzako kama walivyosimama kwenye hii vita ya kupambana. Lakini unapofanya hivyo, ina maana una feki. Siku ukiambiwa uingie uwanja wa vita live, si unakimbia, unapotea. Kwa mimi yangu ni hayo tu, sijapenda hii fake life wanaoifanya kwenye mitandao, kwa sababu nyinyi mnajiamini kwamba mko na mtu, kumbe yeye amejificha.
Sawa sawa, kaka, tunaomba FBI OG naye uongee tafadhali. Baki hapo hapo FBI wa chini, naomba tu afungue mic FBI wa juu tafadhali.
Sawa, hamna shida.
Yeah. FBI OG, naomba uongee tafadhali. Na ni vyema sana FBI wa chini hapo ulivyokuja kuongea hili. Mimi nimekuelewa sasa, ndio maana nasemaje, sehemu nyingine tusiwe na mihemko.
Yaani mtu akisema kitu tusikilize, tusikilize pande zote mbili, na hii ndio judgment inayotakiwa. Umeshaona eh? Kwa hiyo tunaomba FBI OG, fungua mic tafadhali, ujibu hizi shutuma. Yeah. Naona hii tabia sio nzuri na ninamwelewa FBI wa chini ambaye mwenye picha zake si vyema. Ndo haya haya tunaosema ya Trump, watu wakachukua picha zake wakafeki akaunti sehemu moja au nyingine. Hii tabia haikubaliki. Huenda sio mamluki, huenda unaficha identity, huenda ndo njia yako ya hamasa ya kuhamasisha watu, lakini njia ni potofu. Njia hii haipaswi ifanyike. Njia hii unamhatarishia mwenzio na familia yake. Hii njia sio mzuri jamani.
Mimi kuna kitu sijaelewa. Kuna kitu sijaelewa. Hiyo FBI OG, yaani hiyo picha iliyopo hapo juu ni FBI mwingine yuko hapa chini.
Okay.
Sijaelewa kitu hapo.
Ya, of sasa original Trump ni huyu hapa wa chini, ndo mwenye picha yake, ndo huyu FB OG kaichukua kaiweka hapo kwenye profile yake. Umeona eh? Umeelewa Trump? Kwa hiyo huyu FBOG sio FBOG, ni FB fake, lakini FBAG original ni huyu wa chini hapa alikuja kutestify na akasema yuko tayari hata kufungua kamera tuone yeye ni nani.
Ehe. Mwaka huu tutaona mengi mimi sasa.
Majestic, Majestic,
Eh?
Mbona ongei?
Yes.
mfate FBI pembeni, ongea naye, si wengine tuendelee na stori nyingine.
Hapana, lazima tulindane.
Kama
Sikiliza nikwambie, mwenzetu Malcolm pia lazima tumlinde mwenzetu akiwa kwenye shida, ni lazima tumlinde. Hatuwezi ku throw tu hiki kitu kwenye dustbin, lazima tu clarify. Unajua kiasi gani hii inaweza ika affect watu wengi sasa hivi wanajua huyu wa juu ndo huyu wa chini.
Yes, ni mbaya, ni mbaya, lakini ni mbaya, ndo maana nimekwambia mfate inbox, mwambie
Hatuwezi, ni mbaya kwa sababu watafatwa, lakini kwa public figure pia nao ni muhimu watu watambue hapa, kwa sababu tutakapoenda inbox,
aambiwe tu atoe hiyo profile ya mwenzake, na mwenzie ameshapanda ameshaongea.
mimi namsubiri, ninasubiri.
Mimi nilikuwa naomba kwa sababu nashuka niende kazini, nilikuwa naomba tu kama anaweza basi mshushe asiwe anapanda hapa juu na profile za watu wengine, then basi haina shida.
Sawa
Mimi kwangu haina shida kama huko kwingine atazunguka zote, lakini hapa mshushe kwa sababu anawafikia, yani so really huyu.
Ni sawa kabisa, sawa kabisa.
Kwa mimi nashuka.
Ah, FBI mwingine
Yeah,
sawa.
tulie kidogo. Tulie kidogo.
FBI naomba uni inbox tafadhali.
ndio sawa.
Sawa eh?
Haina shida.
Uni inbox sawa FBI. Umesikia?
Sawa tena, ngoja tuichukue, ngoja usitoke hapa kusudi
FBI tulia kidogo ama umesikia FBI?
Nimekusikia, nilikuwa nakoga, nilikuwa nimeenda kukoga.
Okay. Sawa.
Okay.
Sasa FBI OG, unajua kinachoendelea? Vijana alikuwa ameenda kuoga na amerudi. Okay.
Hamna shida, najua kinachoendelea.
Okay.
basi atakumwia radhi.
Shtaka linakuja hapo. Hiyo FBI mwingine wa chini anasema unatumia picha yake. Yaani wewe ulia hapo juu sio wewe. Hebu aongee mwenyewe, aongee mwenyewe. Hebu FBI hapa chini zungumza. FBI sasa sijajua nani FBI mwingine zungumza.
FBI OG ndo mimi, na hata ukiangalia level yangu ni 20, 27 level, na huyu mwingine hana level hata moja, na anatumia picha za watu kuharibia watu.
Kama ni kweli aombe msamaha tu, ni akuombe msamaha, maisha yaendelee na atabadilisha.
By the way, pia
Ama je sinyamaze kidogo, ama je sinyamaze kidogo.
na mimi ninachokitaka sio tu sio msamaha, mimi ninachokitaka tu atoe, yani asipande hapa na picha za watu, sio yangu mimi tu, asipande tu na picha za watu, awe really. Mbona nyinyi wadada mko really, mnapanda mnaongea, mnafanya kila kitu, kwa nini unapanda sehemu na picha za watu? Kama juzi anajitambulisha hapa, oh, mimi si natokea sehemu fulani, sijui wapi na niko sehemu fulani, kumbe uongo, huyu yuko Ujerumani.
Aya, FBI wa juu, FBI OG zungumza.
Ngoja sasa nikwambie, huyo brother man huyo msimsikilize, kwa sababu huyo hapo ni CCM huyo. Alafu tena huyo ndo siku zote anawaharibia watu. Mshawahi kumwona kapanda sehemu yoyote? Huyo brother man huyo, yani ni muongo afana huyo jamaa. Mimi nikikwambia ni kweli, kwa sababu si hapa tunapigania nchi yetu, unaona bwana. Huyo jamaa huyo kwanza msenge, alafu na huyo jirani yangu yuko Amerika kama mimi, huyo ujue msenge huyo.
Nyinyi kama mabisha, ngojeni.
Profile yako mimi nimeiona.
Ngojeni, Yesu kaja kukuongea hapo. Sasa nyinyi muiteni Richard Dole hapo akwambieni kama hajamfila huyo. Atakwambieni Richard Dole, mimi siongei tena, mimi siongei tena.
Sasa unaenda ona, anaanza kutoka kwenye point. Ukitaka matusi tutafanya matusi. Nimekwambia usiweke picha za watu, sawa? Mimi useme mimi ni nani, mimi ni nani, mimi I don't care.
Wewe hii hapa picha yangu mimi nitaikaje picha yako?
I don't say anything bad to you because you don't know me.
Kwanza umekuja hapa wewe ewe ya Trump, sikia Trump, huyu Brother angekuja hapa kutoa nyondo.
Uko Ujerumani, mimi nitaita watu ambao ni mashahidi hapa walionitumia hizi nani niingie.
So nakuja hapa kusema picha ya mtu. Wewe picha yangu unataka kuchukua picha yangu useme ya kwako?
Mimi sina chama, sina nini, lakini
Mimi
Okay.
acha
nakwambiaje? Mimi hapa ndo FBI original natoka
Yo, yo,
Tamu,
Tanga.
hosti,
niko tayari kushusha live,
Hebu nyamaza,
hosti,
tuwashe live ya kamera, niwashe kamera, mwambie
sikiliza. Mute, hebu
hawa watu wawili hapo
awashe kamera hapa.
mute huyo msenge.
Majesty.
ungewashusha kwanza.
Majesty.
Mute huyo msenge kwanza.
Shusha huyo anisi, washa live ya kamera, mimi niko tayari nitawasha
Mute huyo msenge. Mute huyo msenge huyo, kuma
Okay.
kamera.
mamake mbichi.
Si ya kwake picha hiyo,
Toka we mwana CCM msenge,
Jamani,
simwambie si ya kwake.
toka kuma mamako. Kuma mamako, toka we msenge.
sikiliza.
Huyo msenge CCM anataka kuja kuharibu maendeleo ya watu. Huyo msenge mimi namjua CCM. Ana machungu kwa sababu mimi najua siri yake alivyokuja Amerika mara kwanza Richard Dole kamfila. Kama mimi nakudanganyeni mshieni Richard Dole aje hapa. Huyo jamaa mimi naitwa FBI original ndo mimi. Na mimi nina account karibuni 5 na hapa panaweza kukupandieni tena na account nyingine. Mimi kuna watu wako hapa pa na namba yangu ya simu so hii. Kuna mtu ananijua mimi, anipigie simu yangu atasikia simu nyingine naita. Huyo jamaa ananichukia kwa sababu mimi na maendeleo kushinda yeye. Niko Ulaya miaka mingi, alafu tena vile vile nina maendeleo yangu mazuri. Alafu na mimi sina mbambamba. Unaona? Sasa huyo jamaa anachonichukia mimi, yule jamaa alomfila wakati mara kwanza, kwa sababu huyo yuko Ulaya sasa hivi miaka 2.5. Alivyoingia hapa akamshobokea nani? Akamshobokea yule msenge Richard Dole. Yule Richard Dole akamfila kwa sababu Richard Dole ni mchicha mwiba. Akifirwa naye anapenda afirwe. Jamaa akashindwa kumfila Richard Dole. Umeona bwana? Richard Dole akanifuata mimi akanambia FBI vipi? Mbona huyu msenge kaja nyumbani tumefanya party nimemfila nikamwambia na mimi anifile kashindwa. Sasa mimi nikaja huyo mshikaji nikamwambia, unaona bwana? Mimi nikaja nikamwambia mbona yule jamaa analalamika kakufila umeshindwa kumfila? Basi ndio paka leo jamaa anaona mimi nuksi, sijui FBI. Wewe FBI gani? FBI wewe? Una nini wewe? Sisi tumekupokea wenyewe ulivyokuja hapa. Mimi ndo FBI original. Mimi niko America, Washington, na mimi nafanya kazi kwenye hospitali ya machizi, na mimi nimezaliwa Tanga, barabara ya 9. Jina langu original nakwambieni, mimi naitwa Abdalla Saidi Juma, mtoto wa Tanga. Na kama unanibishia mtu yoyote wa Tanga, aje Tanga aulizie Dula wa Michano, utaambiwa Dula wa Michano huyu hapa. Paka nyumbani kwetu utapelekwa. Mimi ndo Dula wa Michano. Huyo msenge asije kunitolea mudi huyo.
Okay.
Msenge mbovu tu.
Naomba msinitoe kwenye nondo. Okay, naomba nitoe kwenye live zangu. Mimi mura msinichanganye mura. Mimi kwa mna bifu zenu tu mura muna.
Huyo msenge tena, ngoja nishuke hapa nipake mafuta, nataka nikapige kibarua.
Sawa, acha matusi basi.
Oya Trump, baadaye tutaongea, achana naye huyo msenge huyo. Huyo CCM huyo. Akipanda shusha tu msenge huyo.
Haya. Haya, acha matusi mura. Jamani, naombeni comment ni wameshushwa wote. Sasa
Tram, kaka Tram,
Majesty, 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 Majesty unayumba, Majesty,
Ewa,
kaka Tram.
samahani bwana.
Majesty unasonga, Majesty.
Ah, no, mimi namsikiliza host. No,
Oye, msinichanganye kwenye live mura. Msitaki kuchanganya kwenye live mura. Nitaanza kuchanganyikiwa na mimi nianza vita hapa mura. Mimi vita vyangu ni ya wauaji mura.
No, Mura, Mura, samahani, samahani, mimi sijakuja kwa matusi hapa. Sawa. Samahani sana na huyo anachokiongea. Mimi sijakuja kuharibu hii live yenu ndugu zangu. Lakini sijapenda mtu anachokifanya. Naomba ukiwasha live ambayo itafungua kamera, niite mimi, niko tayari kufungua kamera. Umwambie na yeye afungue kamera. Niite mimi, niko tayari mfungue kamera. Mimi sina mambo ya chama, ila niite mimi nifungue kamera na yeye afungue kamera. Kwa nini kapanic nilipokuja hapa? Kwa sababu anatumia vitu vya uongo na Her Majesty ameongea vitu vya point hapa, amesikia amejisikia vibaya, si umenielewa? Mimi anijui, yuko Ujerumani na miaka 30, mimi niko Marekani, tuko tofauti, lakini sipendi kitu anachokifanya Mura. Watu wote chini wanakwambia huyo ni baba A, anajiita baba A. Nitamleta mtu anaitwa Damwana, ananijua mimi vizuri, ndo aloni share hii live kwamba huyu jamaa kapanda huko anaongea upumbavu. Mimi sitaki kuharibia mudi zenu. Nyinyi mnapambana, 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 naona kila siku, lakini haya maisha ya mtu kuja kujifanya hapa anajifanya anajiongelesha, anataka kujifanya kwanza ana feki. Kama yuko pamoja na nyinyi anatakiwa asimame mstari mmoja wa nyinyi, asiwe muoga.
Sasa nauliza, okay kaka samani.
Anachokifanya ana yeah, yeah.
Mnamuongelea hapo ni urichi mwenye anajua urichi huyu mwenye ndiye anafira watu ama ni richi gani? Urichi huyu ama nani?
Mimi huyo Richi, listen,
Yani Trump kweli kweli unataka kuentertain ya maongezi ya hivyo kweli?
Trump,
Mbona sio poa?
ngoja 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 Mura, nitakujibu,
Trump, Trump,
Hebu mshusheni mura.
nitakujibu Mura.
Trump, Trump,
Shusha.
No,
Okay, shukeni ba.
Trump,
Nimenya shukeni bana.
Trump, Trump,
haina shida.
Trump, unatakiwa uwe na haki. Sikiliza Trump, wewe ni mtu wa haki.
Yeah, wanachokifanya ni kwamba wanatetea mtu kwa sababu anaongea sana.
Unachokifanya unakera wengi, kwa sababu kama unaruhusu mambo kama hayo, lugha za ovyo kama hizo, kwanza ni
Nimeshaelewa ndugu zangu. Ah, mimi nishaelewa.
Yeah.
Mshusheni, mpumzisheni, msimblock, asiongee habari hizo, tuongee na maongezi mengine, tusientertain vitu hivyo.
makosa.
Ni bad energy na mkosi, haina mpango wote.
Haya. Sawa, FBI sawa mura.
Jamani, Trump, wewe upo hapa kutafuta haki, si ndio tunaipigania katika nchi yetu eh? Tusiwe na sisi machawa wa haki. Tuko hapa tunataka demokrasi. Demokrasi sio namna hii jamani, tutaonekana na sisi ni wehu na lazima kama kwa unataka suluhisho.
Ah ah.
Mimi hii sio live yangu kusema za kweli, ndio maana hata siwezi kuongea, lakini ingekuwa kwenye live yangu mimi kila kitu kingekuwa under control.
Ya.
Mimi ni moderator wako tu hapa, ndio maana siwezi kuinterfere maoni yako kwa sababu
Unajua mimi sikiliza, unajua kwa nini unajua mimi nimesikiliza hoja. Unajua mimi ngoja nikwambie mimi ni mpambanaji na tena mimi ni mtu wa vita vita mura. Lakini sasa nashindwa kujua ni lichi gani. Ndio maana nimeshindwa kuelewa kila. Kwa hivyo ni watu wana bifu zao tu. Kwa hivyo
Hapana, sisi tunataka haki za binadamu na
Hakuna haja, sisi tuko Bongo tunaongea mambo ya Tanzania, mambo watu waliofirana Marekani wakaendelea kufirana Marekani, wakaongea Marekani, wamalizie Marekani. Sisi tunataka tuongee mambo ya nchi yetu.
tunataka haki, tunataka haki.
Hatuwezi kutatua kila tatizo. Kuna vita moja tu ya kumtoa Samia madarakani, hizo vita nyingine tuachane nazo, zina mpango.
Trump, kama unakumbuka mchana si tulikuwa hapa mchana.
Nakusikia.
Huyo FBI OG unakumbuka akituambia Her Majesty maneno ya Her Majesty.
Wewe kinani, acha kuongea watu sasa. Shida yako ni moja. Unapenda ugomvi. Unajua mimi toka unajua ni Mkenya ndio unatunga mkono lakini mtu ambaye unapenda tulia basi, tulia basi.
Si ugomvi, si ugomvi, si ugomvi Trump.
Hii tuhusu hiyo mra. Tulia. Wewe ni mtu ambaye unapenda ugomvi. Yaani mara one love, mara High Majesty, mara one love, mara wewe unapenda ugomvi ugomvi tu. Yaani mimi msitaki kunichanganya. Msinitoe kwenye reli ya kuua watu mra. Mimi na wa polisi mra. Hapo naona jamaa mnataka mwanze kunichanganya sasa. Unataka tuanze mambo ya Majesty na one love. Mara useme one love sio mwenzetu. Mara useme sio
Mi naona watu wakatafutane wenyewe, huyo FB original
hebu mpandishe Duda, mpandisheni Duda, mpandishe Duda, mpandishe Duda. Nani amemshusha Duda?
Haya, sawa, nampandisha Duda, ngoja niangalie hapa kwenye list, wakaongee tu wenyewe hao wa FBI nadhani.
Trump, kaka Trump, nataka niongee mi nishuke.
Huyu nani ana mtoto alimuelewa?
Trump, mi nataka
Jamani,
Naongea Freedom.
niongee.
Mi naona kitu kimoja katika hii mijadala, tu entertain watu wanaokuja ku add value, watu wanaongeza thamani ya mijadala yetu, kwa sababu kuna watu wengine pia wanatusikiliza wanashindwa kupanda, wana gain respect kwetu sisi na trust. Kwa hiyo tuongee vitu ambavyo ni vikubwa, tusiongee vitu vidogo vidogo sana sometimes.
Kweli.
Ni hilo tu.
Sawa Duda. Sawa bwana, umekubalika mura. Hiyo yako imepita, point yako imeshapita mura. Tuende kwenye nondo mura. Yaani hapa tuende kwenye nondo mura. Yaani hapa Freedom zungumza, Freedom zungumza. Hapa tunaongelea kuhusu kukatakata na kuchinja chinja na basi. Freedom zungumza.
Mra Trump, Trump, cha kwanza nipe moderator, cha pili acheni mra, acheni kupandisha majinga naongelea mambo ya
Eh. Naam.
Poa jamani, yani tumekubali kutolewa kwenye reli kabisa yani.
vifiro hapa. Yaani tuko kwenye swala la tuko kwenye swala la kuikomboa nchi, alafu mtu anakuja kutuletea kana nani anaongea sasa?
Ah, yani tumeshaharibiwa, yani tuko vizuri, yani tumeshaharibiwa kila kitu.
Nani anaongea?
Tuendelee na pale pale tulipoishia.
Mimi tupo pamoja au nani?
Nadhani hiyo tarehe 31 kila mtu ajiandae tu,
Eh,
Kwa pamoja unasikia
awe vizuri,
ngoja nifunge.
wenzio wa nini au umewasha maiki tu, wenzio wanaongea unawasikia?
hakuna kurudi nyuma. Nadhani kila mtu ameshayapata maelekezo.
Mzimie maiki, mzimie maiki asikii mtandao wake.
Tanzania wewe mura, tupo pamoja, zima mic. Tupo pamoja, zima mic basi. Najua tupo pamoja. Lengo letu ni moja tu, ni kuchinja chinja basi.
Ebu gawa moderator hapa chini, kuna umbwa nyingi sana za kublock au za kumute. Msia block haya majinga, muya mute yaendelee kula nondo, ya mute tu ya comment. Mra, sikiliza Trump, kama ni msimamo kama masachu igikulia, kuwa na msimamo kama mwanaume akikulia.
Okay, baka baka.
Watu wasipande hapa juu kwanza kutuletea habari za mifirano. Mra, hii live sio ya mashoga na mahanisi. Hii ni live ya kuikomboa nchi. Hii live inasikilizwa mpaka na wazee, inasikilizwa na wazazi na ndugu na jamaa zetu. Mtu anapotuletea tamaduni za Ulaya huko za kutiana vitu huko nyuma, mra,
Okay, samahani, wanaripoti live, nimeblock watu 15 wa VCCM wenye vi nembo. Naomba makopakopa kabla tujaendelea. Tumekuja kutolewa kwenye reli.
mimi hapa chini Mnasikia?
Tuma makopakopa.
Mimi nimekaa chini hapa, nimekaa chini hapa.
Jamani, naomba tumeni makopakopa. Wapo wengi wanaripoti,
Ama
Hata nimefika huko. Turudi tu kwenye nondo. Mimi niwaambie tu ndugu zanguni, nimeongea sana si. Nimeongea sana, nimeongea sana. Lakini niwaambie ndugu zanguni pia tupambane.
Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri kabisa.
Hii nchi ni yetu.
C6 unapopata nafasi, unajua wewe unawakilisha sehemu mbili, upande watu wengine wanakuwa wanasahau kama hata pumzi wanapumulia wamepewa na Mungu. Kwa hiyo unapopata nafasi, nimekuwa nikikusikiliza, usijisikie vibaya unapoongea na kuwakumbusha watu, special watu wenye kiburi cha maisha na kutoa uhai wengine na wengine kuwa machawa wao. Kwa hiyo unapopata nafasi unaitumia vizuri. Kwa hiyo usiachie huo mlango. Wakati mwingine naweza nikasema samahani kwa wengine, lakini naweza nikasema kuna makusudi ya kimungu. Unaona, unapokuwa unaongea hata waliokuwa wanasinzia wanaamka wanajoin. Kwa hiyo usijisikie vibaya unapoona unashambuliwa, ujue ulimwengu wa shetani unakasirika pia. Hautaki haya mambo unayoyaongea, hautaki kuona kwamba nchi itaenda kukombolewa, kwa sababu Mungu anamtafuta mtu mmoja tu, atafute kundi kubwa, mtu mmoja, na mtu mmoja huyo ni wewe. Umeona, wengine walikuwa wanasinzia wanatoka, lakini naona sasa hivi tumeanza kurudi kwenye track. Kwa hiyo asante, kazi yako ni nzuri, endelea. Unapopata nafasi piga piga, hata ukiona wanakushambulia huko chini usiwasikilize, kwa sababu unagusa mahali penye utosi. Ujue kabisa ukimpiga mtu mahali panapouma, unamuona anabweka, ndio huyo anatoka kama nyoka alikuwa pangoni na kuanza kulipuka na kuongea upumbavu. Kwa hiyo usipoteze track, naweza nikasema hivyo. Asante.
Nashukuru sana. Mnaniruhusu niendelee kuongea kwani au kuna mtu anayeongea mwingine? Si kama naongea mwenyewe afu mwingine anataka kuongea hapa.
Kuendelea, hakuna shida, sisi tupo hapa.
Mnaniruhusu niendelee? Maana naongea msije nawaambia.
Endelea tu. Ama kuna mtu mwingine anataka kuongea hapa?
Yeah, C6 dakika 3 tu afu then C6 dakika 3 afu utaendelea.
Haya, sawa.
Dakika 3 naomba kama itakuwa sawa, afu C6 itaendelea. Naomba dakika 3 kama itakuwa sawa.
Karibu, nakupa mic.
Okay, asante sana. Sawa, 66 wakati unaendelea, nimekuwa na jambo moja kidogo. Mimi ninachokifanya tu ni kusambaza vipeperushi kwa njia mbalimbali, kwa njia ya digital, Facebook, Instagram na sehemu mbalimbali. Lengo ni moja, watu wengi ambao wanauoga wazidi kupata nafasi na kujua kuelekea tarehe 1, ili watu wengi tuweze kutoka, na lengo ni kuweza kuwa na namba kubwa ya watu. Leo nilichokiamua, nimeamua muda fulani hapa kuingia TikTok kwenye wale watu ambao huwa wanatingisha vitu vyao mbalimbali, wale watu ambao wanaweka video, wanafanya mambo yao ya kijinga. Mimi nilichokifanya ni kimoja tu, nilikuwa naingia kwenye kila TikTok live, nachokifanya naweka tu hashtag kama unavyoiona hapa chini hapa. Mimi naandika tu hivi, sina shida yoyote. Nikiandika kuna sehemu moja nikafika, dada anatingisha matoko yake, watu wanashangilia. Mimi nikaandika hashtag mara ya kwanza, nikaandika tena hashtag mara ya pili, nikaituma tena pale, wakawa wanashangaa huyu nani katoka wapi, watu nakula utamu, yeye anatuletea hashtag. Nikwambia tulia, nikatuma tena mara ya tatu. Yule host akasema usituletee hizo habari, si tunataka mambo ya siasa tuyataki. Nikamwambia haina shida, hii sio siasa, mimi sikuletee siasa, nachokuletea ni kitu ambacho watu wanahitaji kuishi. Kwa hiyo tunachokiandika hapa ni kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Hawa watu ambao wewe unakatika unataka kuwapa utamu, watu hawa kesho watakuwepo kuwapa utamu, utataka kuwapa utamu hawatakuwepo. Kwa nimekuja kukuambia tu wazi, unaweza kutumia muda wako huu kuambia kwamba ili waendelee kupata utamu, wanahitaji wawe na haki ya kuishi, wanahitaji wawe na haki ya kusimama na kusema. Hosti akaniambia kwamba haya ni husu hayo, kila mtu atakufa. Nikamwambia kweli, kila mtu atakufa ni sawa, lakini tunachotaka ni kwamba kila mtu awe na haki ya kuishi. Mimi nikaenda kusambaza, kuna mtu mmoja akaja akakomenti chini yangu akasema, umeongea jambo lizuri sana, hiyo imekaa vizuri. Nikamwambia safi. Nikagundua kwamba ujumbe umesambaa. Lengo ni nini? Nimepita live zaidi ya 15 nikipost tu hashtag, sina shida yoyote. Mtu akinisema mimi nampa hashtag, anatingisha kalio lake, mimi naweka hashtag, na nilikuwa niko makini makini. Kwa sababu gani? Sikutaka kupumbaza macho.
Yani imeganda hapa bado.
Trump, itabidi ujifunze jinsi wanavyoanza kuchezea hivi vitu. Mi najua.
Nakusikia.
Sawa, ngoja naomba tu nihamasishe.
Nakusikia.
Asante God Favorite, asante kwa vijifti gifti pia virozi vinasaidia. Asante, asante. Kumbe hawa watu wanasubiri tu tutafarukiane kama hivi kusudi waje kuna hii kuripoti. Maana tukianza upya alafu zimebaki siku 2 tu za maandamano, kweli jamani, haiwezekani. Lazima tulinde live. Trump sasa hivi usipandishe watu ambao watu wajui mpaka live itakapokuwa stable. Ngoja nimshushe huyu hapa wa juu, simjui, kwa sababu wengine wanakuja hapa wanapanda. Tutawapandisha baadaye jamani, tutawapandisha baadaye, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Haya hapo jamani, zimebaki kidogo tufike 300K. Asante, tupigane nao hawa watu, tuwapigie vita. Hivi ndio vita sasa, na sisi tunajilinda, tunawaumaliza wao. Asante mnaotuma Rozi, Rozi, asanteni, asanteni hapo, tumeni Rozi vizawadi zawadi kwa gift kwa host. Yeah, imebaki 3K jamani, 30K, 30K, twendeni, twendeni. Sipandishi sasa hivi watu, sipandishi, wengine ni virus, wakija hapa tena sekunde 2 wanashusha live. Sipandishi live mpaka iwe stable. Tuendelee. Tap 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 tap, kopa kopa, safi. Nadhani ndani ya dakika 1 tutakuwa tumeshamaliza, itakuwa imekaa vizuri. Twende nalo, twende nalo, kila mmoja tap tap hapa. Naomba nione live zenu. Mila, asante sana zawadi kwa gift kwa host ya long, asante, tuendelee nalo. Safi sana. Sasa hivi itatulia. Du, yani hawa watu kumbe Trump, hawa watu hivi vitu usiruhusu kwenye live yako, maana jinsi unavyoandamwa alafu unaruhusu haya mambo, I say hapana, hapana kabisa. Twende nalo, twende nalo, tunafika, tunafika. Sasa hivi italegea, sasa hivi italegea jamani, 20K haraka haraka, mnivumilie jamani, mnivumilie. Child of God, zima mic, tap tap. Kuna mtu ana tap tap hapa vizuri, lakini zima mic. Tunafika. Asante, mnaonyesha mshirikiano wa kutosha hapa juu. Twende nalo, twende nalo, safi sana. Zimebaki yani, tukifika 300K na hapa makopakopa mnatuma ya kutosha. Virozirozi mnaruhusiwa kumtumia nani hii jamani, hosti wetu. Asante, tuendelee, tuendelee. Haya, zimebaki sekunde 30. Naomba kati ya sekunde 30 tuwe tumeshatimiza hizo 300K hapo juu. Zinaenda fast. Asante, 1000K itakaa tu sawa, hawawezi. Yaani sasa hivi tushajua jinsi ya kupigana nao. Bahati nzuri wengi ni wetu hapa, wengi ni wa kwetu. Msimuona live sasa inaanza kupanda, wengi ni wa kwetu. Mmetisha hapo juu, imebaki 7K, 7000K. Twendeni 7K, 7K, twende nao, twende nao, twende nao. Tap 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 tap, copy and paste go. Tap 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 400. Asante Eli Gift kwa host, asanteni, asanteni sana mnao support. Yeah. Asante, zimebaki sekunde chache. Asante sana. Sasa hivi oya, tuendelee sasa. Hapo sasa nimeridhika. Okay, host, fungua mic, naomba ukaribishe wageni.
Nimesikiza sikiza, naomba ni kwanza kabla sijakaribisha wageni ni pene taratibu za hii live kwa sababu hao watu wamepanda hapa juu wakanichanganya, au ile FBI na nini walinichanganya, kwa sababu mimi mlitaka msikilize haki upande wote, pande zote. Kwa hivyo utaratibu ile live yangu ni ya vita. We kama si mwanaume kamili, kaa hapo chini. Yaani kama si mwanaume kamili, kaa hapo chini. Na haya mambo yameisha, yaani yameisha. Usijaribu kutana kuongelea swala. Tunaongelea kuhusu tarehe 31 usiku na tarehe 1 tumeamua sisi hii live ni ya TFF. TFF maana yake ni Tanzania Freedom Fighters. Unaandika hapo hashtag, weka hashtag Tanzania Freedom Fighters. Kabla sijakaribisha wageni, ni vizuri pia mjue ni nini maana ya hii live. Hii live ipo pamoja na kina Kaka Nuvas, ni live moja ya kuwaondoa Samia kutoka uongozi na CCM yake. Kwa hivyo TFF lengo lake kubwa ni kudili na point kubwa tatu. Yaani sijaona watu wakiandika hashtag TFF, nimeona tu Duda ameandika peke yake hapo. TFF tunadili na nini? TFF imeanzishwa mwaka 2025. TFF imeanzisha mwaka 2025 kutokana na mauaji yaliyotendeka ambayo Samia 25 mwezi wa 10, 29 mwezi wa 10 ambayo Samia alifanya tarehe 2025 25 mwezi wa 10 tarehe 29. TFF hii lengo lake kubwa ni kupinga mauaji na kudiri na Samia na serikali yake. TFF haijihusishi na swala la kuwashambulia jeshi la wananchi. Sisi tunajihusisha kushambulia jeshi la polisi ambalo ni la CCM. Kwa nini? Si mara moja jeshi la polisi la CCM limejitokeza wazi likiunga mkono chama cha CCM, ili hali tunajua kwamba polisi hafai kuwa na chama, maana yeye anawahudumia wananchi kama polisi. Ina maana akiwa na chama atakuwa na upendeleo. Lakini jeshi la polisi la CCM limejitokeza hadharani likitangaza kwamba lenyewe linatumia silaha zao kulinda CCM. Sasa basi, nguvu na jitihada ya TFF ni kushambulia jeshi la polisi la CCM ambalo lipo kinyume na wananchi, na ndio maana kwamba wakiambiwa waue wanaua. Ndio maana wakiambiwa kwamba nenda mumteke mtu fulani wanatekwa, maana wanatumikia chama bali si wananchi. Hilo ndio maana tumeamua kikundi cha TFF kitakuwa ni kikundi cha kufanya kazi na kuwaua polisi na kuwashambulia polisi. Hatutakuwa na huruma na polisi, maana pia na wao hawana huruma na sisi. Polisi ambaye amesimamia haki, anajua maana ya haki, akitumwa akamue mwananchi, cha kwanza anaangalia sheria inamruhusu. Kazi ya polisi ni kulinda sheria, ni kulinda mali za wananchi na kulinda usalama wa wananchi. Lakini ni jambo la kushangaza, ndani ya nchi yetu polisi wanatumika na chama kimoja tu, CCM. Kwa nini TFF imekuja? Toka enzi za Mwalimu Nyerere mpaka sasa hakuna siku mwanachama wa CCM amekamatwa na polisi, ila vyama vya upinzani wamekamatwa na polisi. Chama cha CCM wakiomba maandamano ya amani wanapewa maandamano, wanawekewa ulinzi wa kutosha, lakini vyama vingine vikiomba maandamano vinapigwa mabomu ya machozi. Sio mara hii tu, tumeona makanisa yanafungwa kwa sababu ya kusimamia haki. Maaskofu wanauawa na kutekwa kwa sababu, ndio maana TFF imekuja kwa sababu ya kuwakomboa wananchi ambao wanaumia. Ndugu wa Tanzania, sisi kama TFF tunaomba support yenu, tunaomba nguvu yenu, tunaomba mtuamini. Ombi letu ni moja tu, tunaomba jeshi la wananchi msijihusishe na masuala haya ya kuwapiga polisi, msijihusishe na masuala ya kuwashambulia TFF. Naombeni hivi hili swala, jeshi la wananchi, nyinyi kazi yenu ni kulinda mipaka. Siamini kwamba jeshi la wananchi linaweza tumika kuwashambulia wananchi. Nyinyi tumikeni mlinde mipaka, acha TFF ifanya idili na polisi, acha TFF idili na wake za polisi. Wanajidewa na bunduki, wanajidewa wanajua kuwateka watu, wakiambiwa kwamba wapeni watu, tupeni watu wetu kwenye vituo vya polisi, wanasema kwamba huyo mtu hatujamuona kwenye kituo cha polisi. Basi na sisi ni hivyo hivyo, wazazi wao wataanza kudai kwa TFF watoto wao. Hivyo hivyo wake zao wataanza kudai ume zao kwa TFF. Ndio maana naongea kwa uchungu, kwa sababu kama mimi ni jambazi wala muwahini, ni kwa sababu yametufika moyoni. Tumechoka, tumevumilia, hatusikilizwi. Zaidi ya yote, serikali hii imeonyesha kuonyesha kiburi. Kiburi kimewajaa, kiburi kimewajaa wote, na hatusikilizi. Hakuna siku rais amejitokeza akakemea utekaji. Hakuna siku waziri zaidi ya kutuambia na kutupiga michambo na kutushikia viuno. Ndugu zangu, Trump mimi sio adui wa Tanzania. Mimi ni mzalendo wa Tanzania, naipenda nchi yangu sana. Na ndio maana hizi sauti tunaitoa kwa sababu hatushambulii mtu yoyote. Hatushambulii hata kama utakuwa na pesa ngapi benki, hatutakuguza wewe mwananchi. Fanya kazi yako kwa amani kabisa.
Wewe fanya kazi yako, uze biashara zako, funga maduka yako. Sisi tunadili na polisi. Ijapokuwa tunajua kwamba jeshi la polisi la CCM litajitokeza kusema kwamba kuna kikundi cha ujambazi kimejitokeza, wananchi mwe makini. Sisi tunadili na tunashambulia polisi. Sikiliza, ndio nipe nafasi kwa wageni. Maana ya TFF ni Tanzania Freedom Fighters. Adui wetu mkubwa ni Samia na chama cha upinzani. Hawasikilizi, wametuua na bado wanazidi kuwateka ndugu zetu. Wamemteka Nicodemus juzi hapa katikati, wamemteka dadangu mimi Trump. Uchungu utaisha. Tunaombeni ndugu zangu, support zenu, maombi yenu wa Kristo. Tunamtambua Mungu na bila Mungu hatushindi hizi vita. Asanteni sana. Nadhani nimejaribu kuelezea kinagaubaga maana ya TFF. Ni wachache watajitokeza hadharani na kuyazungumza haya ambayo tunayazungumza. Ila mimi kama Trump nimeamua kuwa muwazi, hata kama nitakufa basi nife nikiwa nimeua polisi zaidi ya 100 ama polisi. Kwa nini nife kwa sababu ya mwanamke? Kwa nini nife kwa sababu ya umaskini? Kwa nini nife kwa sababu ya mwanamke amenipa mwanzo? Ni heri nife kwa sababu nimeua polisi hata 100. Hata kama nitakufa, nimekufa na polisi hata 20. Nitakuwa na jina kwamba amekufa, lakini amekufa kwamba ameua polisi. Usife kizembe mwanangu, wale mwanangu, usikubali kufa kizembe, kufa kishujaa. Kufa kishujaa. Kuna kilipu moja inatembea mtandao ambayo inaniuma mpaka leo. Polisi ameweka watu chini na anawapiga viboko. Yaani polisi anawalaza wanaume wazima chini. Nadhani wenyewe wote mmeona haya maswala. Yaani polisi ana uwezo wa kukuweka chini akakupiga viboko. Kama anakupiga viboko hadharani, je, kwako nyumbani atakufanyia swala gani? Ndugu yangu, kama polisi ana uwezo wa kukupiga hadharani tena ndani ya mji, kwako nyumbani upo salama? Atabaka mke wako ukitazama, atamtomba mke wako ukiona kwa macho. Nisiongee sana kwa sababu ya usalama wangu pia. Ila uchungu ni kwamba ndugu zangu, TFF, andika hapo comment TFF, hashtag TFF, Tanzania Freedom Fight. Tutatoa ma t-shirt, tutaprint na atatembea TFF. Lengo letu kubwa ni kudili na serikali haramu ya Samia. Asante sana. Naomba niwakaribishe wageni.
Mimi nilikuwa napenda kuongeza kwamba inawezekana vipi wanaume 10 mmelazwa chini mnapigwa na askari watatu wana bunduki, wawili mnaweza kuinuka mkakamata askari wawili mkamalizana nao, kwa sababu hao watu wanawavunja migongo na magongo yao wanapiga migongoni, mmelala chini mnakubali kupigwa. Tusikubali unyonge wa design ile tena, kwa sababu usiogope kuwa mwoga, hakuna cha kuogopa, ogopa kuwa mwoga. Watu wengine wameuliwa kwa ajili ya uoga wao tu, ule uoga utoe. Mi binafsi roho inaniuma mpaka sometime nakuwa naangalia live tu, hata ku comment nakuwa nashindwa. Na hii hali unayosema Trump ni kweli, hiyo TFF itatufaa sana watu wengine, na naomba kama ikiwezekana tukiwa na kundi kama la WhatsApp, kwa sababu sio kila kitu ambacho tutaweza kuongelea hapa kila mtu anatusikiliza. Mi nitakuwa wa kwanza wa kuchangia nguvu na mali. Naomba niishie hapa kwa sasa hivi.
Jamaa anaongea kwa uchungu. Ama just kidogo. Huyu jamaa ameongea kwa uchungu sana. Huyu mwanaume ameongea kwa uchungu sana rasi mpaka ameniliza. Huyu jamaa ameongea kwa uchungu sana. Huyu jamaa yani ameongea kitu. Wanaume mnawekwa chini watano, wanaume 10 mnapigwa chini. Wanaume 10 mnawekwa chini mnapigwa viboko. Yaani jamani, si jamaa angefanya mambo kama mkoa Mara hapa. Yaani unajua mimi mwezi nipiga mura. Mimi mwezi nipiga mimi mwezi ni yani rafiki yangu kama nimeona Nicodemus mbona alikamatwa kizembe? Sawa, nashukuru. Ni sawa alikamatwa sawa. Lakini mbona kamatwa kizembe vile? Mimi mniue tu. Yaani nipige tu risasi. Yaani najua nyinyi watekaji mmekuja kunikamata nife kizembe. Hii ni TFF rafiki yangu. Yaani hakikisha mnapokuja kumkamata Trump, kujeni na machine guard, kujeni na vifaa vyote ndio yaani kunikamata kizembe uwezekani. Yaani ni my friend, hata kama sina kifua, hata kama nitarusha ngumi angalau. Yaani ni uchungu sana. Tanzania hatujaifi. Hivi niulize swali moja. Hivyo CCM haya masuala yetu ambayo tunazungumza hapa hawayasikilizi. Kwa nini tumefikia hapa? Kwa nini tumefikia hapa? Duda, kwa nini tumefikia hapa tunaongea mambo ya TFF? Kwa nini tumefikia hapa? Samia, Watanzania tumekosa kusikiza Simba na Yanga siku hizi, tumekosa kusikiza kuingia kwenye vilabu, tunazungumza TFF. Kwa nini tumezungumza tumefika hapa? Ni kwa sababu tumechoka. Mbona wasikilizi? Yaani I say Hamna siku mimi, hakuna siku nijua kama siku moja Tanzania tungekuja kuketi chini tukuje kutengeneza mambo kama haya. Inaniuma hata mimi. Singependa nifanye mambo kama haya, lakini inaniuma. Inaniuma. Singewahi kutoa damu ya mtu, singewahi kutoa damu ya mtu kama namuua mtu, singeitaka. Lakini inaniuma. Najua kama polisi ana mke, polisi ana watoto, polisi ana ni baba kwake, lakini inabidi tufanye kwa sababu hata wamefanya watoto wetu hivyo. Tunatembea wanaume njiani tunaficha matako. Yaani mwanaume tembea njiani, ukiona tu polisi matako yanajikunja. Haiwezekani rafiki zangu. Nina uchungu hata mimi. Huyu jamaa ameniliza mura. Huyu sasa ameniliza. Huyu sasa ameniliza. Mwanaume ameniliza bana. Mwanaume ameniliza. Yaani wanaume tunaishi kama tunaishi kwenye wanyama katika taifa letu. Sure. Yaani Tanzania inafikia mahali ambapo tunapanga mambo kama haya. Tanzania. Wewe mnatoa kikombe cha of God. Toa kikombe cha of God. Toa kikombe. Wewe mshushe huyu. Yaani Tanzania inafikia mahali ambapo tunazungumzia tumeshindwa kuvumilia. Ndugu zangu, mkisikia tumeua ni kwa sababu tumeshindwa kuvumilia. Sisi sio wabaya. Najua polisi watawajaza mambo mengi. Acha nisiongee sana. Yanauma. Wanaume mzima umetoka kwako nyumbani, umeenda kutafutia familia, unaenda kuwekwa chini viboko tena hadharani. Haiwezekani mura. Haiwezekani. Polisi ya mjao wa Mungu. Mbona wanajeshi wafanye mambo kama haya na ndio wako na kila kitu, ndio wanaofunza yote? Hamna bana. Kama jeshi la wananchi limeshindwa kufanya hii kazi, acha TFF ifanye kazi. Acha TFF ifanye kazi. Acha TFF ifanye kazi. Oye wanangu, mnaunga mkono tufanye kazi TFF? Wanangu wa TFF mnaunga mkono tufanye kazi wanangu we? Wanangu wa Chuga, wanangu wa mkoa wa Mara, wanangu wa Mwanza, Dar es Salaam, mnaunga mkono tufanye hii kazi? Acha tufanye kazi wanangu. Naomba Ras ni check inbox. Usinipe namba, tuchat TikTok basi. Sitaki namba. Ras unitext inbox tuchat. Mambo mengine sitaki. Inbox tumeshamua. Ni moto kwa moto, vita kwa vita. Nina hasira sana kwa sababu tunatembea ni kama sio tu wa Tanzania. Hiyo ndio faida. Duda, naomba usungumze kakangu Duda. Zungumza mura. Nisiongee sana.
Asante. Mimi nasema kitu kimoja jamani. Mimi hapa kwa umri wangu huu nimeshashuhudia makaburi ya waoga. Yaani wanaokufa sio watu wa kawaida tu, hata waoga pia wanakufa. Kwa hiyo wapo watu waliogopa lakini wakaishia kufa, na hakuna kitu kingine polisi wa Tanzania wanaweza kukionyesha kama walichokionyesha. Wameshabaka watu tunaowajua, watu maarufu tulivyodhani kwamba labda wao wana immune, lakini polisi wametuthibitishia kwamba hawajali, wanaweza kumbaka mtu wote, na sio kwamba wako tough, wanachoringia ni bunduki tu. Coward wote wakiwa nyuma ya bunduki wanaweza kuwa mashujaa. Kwa hiyo kila mtu akishika ile bunduki, polisi hawa hawalali vituo vya polisi. Hawa polisi hawarudi nyumbani na silaha. Ni sisi tu wenyewe hatujataka kujisumbua vizuri. Kwa hiyo kama watu wataamua kiukweli, unaenda unapiga doria katika vituo vya polisi jirani, unakula unaangalia wanatoka saa ngapi. Wakitoka nyumbani wanapanda mabasi hawa, wanakaa katika nyumba za kawaida za watu wenginewe. Ukipata information zao polisi, ukimfuatilia hata mwezi utajua tu kwamba kuna mapolisi wengine wanaenda pale ofisini wamevaa mashati, unakutana nao mtaani watu wa kawaida, wakivaa mabunduki na mapolisi ndio wanakuwa wako wengi. Lakini wakirudi nyumbani kwao wana wake zao, wana watoto wao pia wanasoma shule hizi hizi, hakuna shule za watoto wa polisi. Kwa hiyo unajua wewe, you kill my cat, hide your dog.